Tiba ya hijama, yani cupping therapy, ni tiba ya jadi inayoenziwa huko Uarabuni na China. Hivi sasa tiba hii imekuwa maarufu Afrika, na kulingana na wataalamu wa mfumo wa tiba hiyo, wanaeleza kwamba hijama inasaidia sana katika kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo kibinadamu baadhi ya maradhi hayo husababishwa na damu kutozunguka mwilini ipasavyo na pia kujaa kwa sumu pamoja na uchafu mwilini. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, ametembelea moja ya vituo vinavyotoa tiba ya hijama na ifuatayo ni ripoti yake.
Hiyo kitu kwanza muhimu ambayo ifanyike.
Tiba ya hijama ama kuumika ni miongoni mwa mifumo ya kale ya matibabu maarufu bara Asia.
Alafu
Tiba hii inahusisha kubandika vikombe maalum kwenye ngozi ili kufyonza damu chafu. Kama ilivyo kwa matibabu mengine, tiba hii imechukua mifumo ya kisasa ukiangazia vifaa vinavyotumika. Ni tiba ambayo inavutia watu wengi, haswa wanariadha wanaoitumia kupunguza maumivu mwilini. Katika eneo la mji wa kale Mombasa, eneo lililo na historia kubwa ya mji wa Mombasa, tunatembelea kituo cha tiba Hijama. Hapa zaidi ya wagonjwa 370 hupokea tiba ya kuumika kila mwezi. Kabati hii iliyohifadhi baadhi ya vifaa vilivyotumika siku za zamani inagawanya sehemu ya tiba kwa wanaume na wanawake. Swabi Ramadhan ni mtaalamu wa hijama, ana uzoefu wa miaka 27. Alianza shughuli hizi akiwa Saudia kabla ya kuhamia Mombasa mwaka 2009.
hijama ni kuvuta uchafu na mchanganyiko mbaya ndani ya mwili kwa damu taban, kwa kupitia njia ya ngozi, kwa kutumia vifaa maalum kwa wakati maalum na katika sehemu maalum kwa mwili.
Mgonjwa yupo tayari na leo anafanyiwa hijama ya damu. Kuna hijama kavu na ile ya kutumia vikombe maalum kuchua misuli. Daktari Yasir Ramadhan anamsafisha kwa dawa ili kuondoa viini vyovyote na uchafu kwenye ngozi. Kisha anatumia vikombe hivi maalum kuvibandika na baada ya muda anachanja sehemu zilizokuwa zimefunikwa na vikombe. Wagonjwa hutofautiana kwa idadi ya mpangilio wa vikombe mgongoni.
Taban akija mgonjwa, kitu wa kwanza taketi naye, itachukua 5 minutes, 10 minutes, hakuna shida kwa mgonjwa. Muhimu tusikie maelezo yake zaidi, tujue historia yake ya maradhi inaanza vipi, ada yake ya kuketi, ya kusimama, ya kulala.
Ni shughuli ambayo hutumia takriban dakika 45 kwa kila mgonjwa. Miongoni mwa maradhi yanayotibiwa ni kusafisha damu, kuondosha maumivu mwilini, maradhi sugu yanayoenea kupitia damu na pia matatizo ya pumu. Daktari anasema tiba hii huboresha mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume.
Uchungu ni ile mwanzo tu glasi ikianza kuvuta, lakini kidogo tu, si ati kiasi ya mtu hawezi kustahimili, ni kidogo peke yake. Baada ya kufanyiwa ndio hiyo sasa, kuanzia nikishaamka pale kitandani nasikia mwepesi.
Japo tiba hii imekuwa maarufu Afrika Mashariki, wahusika wanasema kumetokea walaghai ambao hawana weledi. Sasa wanaihimiza serikali kubuni mfumo wa kudhibiti mfumo wa tiba na wale wanaoiendesha.